Vilio vya tawala katika kanisa Anglikana la Mtakatifu Mikaeli na Malaika Zote mkoani Mtwara, wakati miili ya watoto wawili wa familia moja waliofariki katika ajali ya basi la shule ya King David iliyosababisha jumla ya vifo 13 ikiagwa kanisani hapo. Mchungaji wa kanisa la Anglikana Dickson Matayo amewafariji wafiwa Bwana Simon na mkewe, wazazi wa watoto hao wawili waliofariki katika ajali hii, na kuwataka muda wote wamtegemee Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu Simon na mama, maumivu haya machungu ambayo leo wanapitia, kibibilia wanaruhusiwa kuendelea kumhoji Mungu, kwa nini uliruhusu haya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawaruhusiwi hata siku moja kumwambia Mungu umekosea. Haleluya. Lakini wanaruhusiwa kupata nafasi ya kuendelea kuhoji, lakini pia na kuomba kwamba Mungu, tuna makosa gani sisi mpaka tumefanyiwa haya? Lakini hana nafasi ya kusema Mungu umekosea, afadhali ingekuwa fulani kuliko umeniletea mimi. Hiyo nafasi haipo kibibilia. Na kwa nini tunasema namna hii? Yesu mwenyewe kwenye Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 46 alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Brigadia Jenerali Marco Elisha Gaguti amefika kwa mara nyingine tena katika hospitali ya rufaa ya Ligula kwa ajili ya hali majeruhi wa ajali hii na kueleza ya kwamba majeruhi wanaendelea vizuri na wengine 7 wamepewa rufaa kwenda hospitali ya Kanda na hospitali ya Taifa Muhimbili.
Asubuhi ya leo nimepata kutembelea hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Ligula kwa ajili ya kuwajulia hali majeruhi wa ajali iliyotokea jana katika eneo la Mji Mwema. Nafarijika kuona kwamba wanaendelea vizuri na matibabu. Wengi wao wameanza kupata nafuu, lakini wako ambao tumefikiria baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina imekuwa ni muhimu wakaendelea kupata rufaa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa kwenda kwenye hospitali za rufaa ya kanda na hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Kutakuwa na majeruhi idadi 7 ambao wamefikiriwa kupewa rufaa, lakini kwa wale ambao wanaendelea katika hospitali ya mkoa tutaendelea kuwa nao karibu na kuhakikisha kwamba wanapata huduma zote za matibabu wanazostahili ili warudi katika hali zao za kawaida na wajumuike na Watanzania wengine katika kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Tuendelee kuwaombea dua ili wapate nafuu ya mapema na warejee katika familia zao na maisha ya kawaida yaweze kuendelea.
Mwenyezi Mungu awajalie watoto hawa waweze kupata nafuu ya haraka na aziweke mahali pema peponi roho za wale wametangulia mbele ya haki. Abdullah Abeid, Global TV, Mtwara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.